Karibuni tu nimemaliza kuongea na nyinyi, wewe Denisa na Jovini, kwamba ni lazima mwe makini, ni mwe serious na maisha yenu. Sasa leo tu hata wiki haijaishi umerudi muda huu. Kweli mtoto wa kike uko serious?
Kaka, achana na mimi. Mimi nishakuwa mtu mzima. Najua mema na mabaya. Sio kila nikiingia Denisa, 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 achana na mimi. Mimi nishakuwa.
Unasemaje Denisa?
Kwani nimeongea Kiswahili au Kijapani?
Kama ni kiburi sasa kimefikia kiwango cha HD. Umesemaje Denisa?
Kaka Daudi, yaani unasubutu kunipiga kiasi hiki?
Na nilishakwambia nitakufuatilia hatua kwa hatua na utakoma. Na bado. Jovini! Jovini! Jovini!
Naam kaka.
Haya, njoo mara moja. Sasa shule imesha kushinda. Chaguo lililobaki ni kufikiria ni kazi gani unayoipenda, iwe ni ufundi cherehani, iwe ni udereva, iwe si ni kazi gani utakayoipenda wewe, ili mradi iwe kwenye uwezo wetu. Sawa?
Sawa kaka.
Kwa hiyo hicho ndicho kilichobaki kwako. Kwa hiyo Jovini, hicho ndicho kilichobaki kwako. Na hapo kabla nishakwambia, kushindwa shule sio mwisho wa maisha. Kuna maisha baada ya shule.
Kaka Daudi. Tafadhali makosa yangu mimi isiwe hukumu kwa Jovini. Niadhibu mimi na sio Jovini.
Denisa, kaa kimya. Usije kunipandisha mapepo hapa nikaja nikaua nikafia jela. Futika hapa. Toka, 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 toka. Toka. Jovini, nadhani umenielewa.
Ndio kaka.
Yashike hayo.
Sawa.
Ah, Masele.
Niambie Fino.
Mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Vipi Masele, ulifanikiwa kuongea naye?
Hapana, ila nilifanikiwa kuongea na rafiki yake na Denisa. Nikutoe tu hofu Fino. Muda si punde utamnasa samaki wako.
Ah, yani Masele, fanya kivyovyote vile yule mtoto nimpate. Sawa?
Basi poa Fino. Jambo lako litafanikiwa. Wewe ondoa shaka, nikutoe shaka. Mimi ndo Mama Sele.
Basi sawa Masele, fanya kweli nini yule mtoto nimpate, afu na zawadi yako.
Ha, hata usijali. Wewe ondoa shaka.
Haina kweli. Haya poa.
Uniamini?
Haya poa, fanya kweli basi.
Haya bwana.
Haya.
Salama vipi?
Nakwaje ase?
Ni fresh.
Huru kabisa.
Fresh. Salama.
Ndio.
Asa kuna kazi nataka nikupatie.
Kazi gani tena hiyo jamaa yangu?
Ah, kazi nataka nikukabidhi.
Ndio.
Tunafahamu wadogo zangu Denisa na Jovin?
Ah, Denisa na Jovini wale?
Eh.
Ah, ndio nawapata.
Ya, sasa hao madogo siku hizi mimi siwaelewi.
Ndio. Ndio.
Ehe, kwa nataka ni sasa hivi tabia zao zimebadilika badilika. Ya, kwa nataka uwafuatilie hatua kwa hatua. Lengo nijue nyendo zao, maana sasa hivi yasiwaelewelewe, yani mambo hayo yamebadilika badilika.
Ndio. Zao. Uelewelewe yani.
Ah, nimeona nikushirikisha wewe kwa sababu najua nyinyi mabodaboda ni wanaharakati sana, yaani taarifa za mtaani, ehe, kwa hizo za mtaani mnazijua sana.
Wanaharakati wa huko na huko yani.
Kwa najua taarifa zake za madogo Jovin na Denisa nitazipata kiurahisi.
Ah, wewe ni jamaa yangu. Usiwaze. Hilo limeisha. Sema cha msingi wewe utanizingatia hela nini ya mafuta tu.
Ah, kama shingapi labda?
Au utakayoipata tu ni hiyo hiyo, usiwaze.
Basi haina noma.
Haina noma.
Asa jitahidi, yani siwaelewi yani. Yani ndani ya muda mfupi nipate taarifa zao.
Limeisha hilo, yani hilo limeisha yani. Usiwaze.
Haina shida.
Poa.
Kabla sijawa star umenilea mtaa. Ona mbona apokei? Halo? Mambo Mama Sele? Sha, nimekaa nimetulia hapa, wateja wamepungua. Ah, nikaona nikucheki. Vipi Denisa anasemaje? Mhm. Sasa endelea kumpanga pa. Ah, sasa fanya kweli na zadi yako, ukija nini mazingira saluni, ukifika saluni wewe ni cheki tu. Ah, endelea kumpanga. Ah, poa.
Kaka, vipi kuhusu yale maamuzi uliniambia kuwa nikijifikiria kazi ambayo naipenda?
Naam. Kwa hiyo tayari umefikia maamuzi, kuna kazi umeipenda tayari?
Ndio kaka.
Umechagua kazi gani?
Nimechagua kazi ya udereva.
Ah, ndio umeipenda.
Ndio.
Ah, basi ni maamuzi mazuri. Sasa hapo cha kufanya,
Ndio.
itabidi kwa ushauri wangu, kwa sababu ushakuwa kijana na mtaa umekuwa, utafute mtu yoyote mtaani aanze kufundisha fundisha udereva ili upate walau idea ya udereva, kwa sababu vyuo vyetu vya Kiafrika bana ni changamoto.
Ndio.
Yaani unaweza ukaenda kujifunza kitu chochote kile alafu karudi hujui lolote. Unazidiwa mtu ambaye amejifunza mtaani. Kwa hiyo sasa ukajifunza kwa watu kwanza, upate lolote ili tutakapokupeleka chuo sasa, chuo cha VETA.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Itakuwa rahisi kuelewa, na faida ya chuoni kule ni kupata cheti. Ila mambo ya ujuzi hata mtaani kwa wenzako unaweza kufanyaje ukapata. Umefikiria vizuri sana. Kwa hiyo nalishughulikia, sawa?
Sawa.
Nalishughulikia, ukifika muda nitakupeleka.
Ah, sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Hongera kwa maamuzi.
Sawa, ngoja niende chumbani nikapumzike kwanza.
Haina shida.
Ah.
Ngoja mimi niperuzi hapa kidogo.